Hali gani mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu sana katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Ni imani yangu Bwana ameendelea kuwa pamoja nawe katika nyakati za mihangaiko ya maisha tangu tulipokutana katika kipindi kilichopita, na leo tunapata nafasi ya pekee ya kukutana tena kwa lengo tu la kushuhudia matendo makuu ambayo sisi tunaita mkono wa Bwana katika maisha yetu. Mimi ni Spora Mseli, na kwa namna ya pekee leo tutapata kutazama matendo haya ya mkono wa Bwana kutoka huko Lake Tanganyika Field, ambapo tunakutana na mchungaji Haruni Kikiwa akiwa amefanya mazungumzo na ndugu Paul Ndaki, pamoja akielezea vile ambavyo Mungu amemwepusha katika hatari, lakini pia leo ana ujasiri wa kusimama na kushuhudia matendo makuu ya Mungu katika maisha yake. Nikualike sasa ujumuike pamoja naye, na ninaamini mwisho wa kipindi hiki utakuwa umetiwa nguvu na kujifunza vile ambavyo Mungu anaendelea kuwa mwema katika maisha yetu ya kila siku. Karibu sana.
Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Hope Channel Tanzania, ninakualika katika kipindi cha Mkono wa Bwana, na pamoja nami niko na Paul Ndaki ambaye anakwenda kutuletea shuhuda jinsi Bwana alivyotenda makuu katika maisha yake. Kabla hatujaanza, nikualike tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa matendo makuu ambayo umekuwa ukiendelea kuyatenda, na tunapokwenda kushuhudia, kusikiliza shuhuda hii ya mtumishi wako Paul Ndaki, namna ulivyomtendea makuu katika maisha yake, tunaomba Baba shuhuda hii iweze kuwa mbaraka wa pekee kwa kila mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu Paul Ndaki, karibu sana katika kipindi cha Mkono wa Bwana.
Asante sana.
Katika kipindi hiki umekuja na nini?
Katika kipindi hiki mimi nimekuja na ushuhuda na nahitaji kueleza kile ambacho Mungu amenitendea katika maisha yangu. Ilikuwa mwaka 2014 wakati mimi nikiwa na kazi ya bodaboda, nilikuwa naendesha bodaboda, dereva bodaboda.
Dereva bodaboda.
Ikatokea siku moja tukiwa pale mahala pa shughuli,
Ni mahala gani hapo? Ni wapi?
nilikuwa katika wilaya ya Bukombe huko katika mkoa wa Geita.
Kulikuwa bodaboda ya pikipiki, bodaboda ya baskeli, kwa sababu kule Geita kuna bodaboda ya baskeli na bodaboda ya pikipiki.
Nilikuwa bodaboda ya pikipiki.
Aha.
Siku moja basi tuko pale katika eneo la kazi tunapopaki, wanaita kijiweni. Tumepaki hapo, baadaye ikatokea pikipiki moja, watu fulani wakakodi pikipiki ya mwenzetu. Walipokodi wakachukua, wakalipa pesa kidogo ili waende sehemu na kurudi. Wakamchukua na mwenye pikipiki kijana ambaye alikuwa ameachiwa, wakaondoka naye. Walipoondoka naye tumekaa kama muda fulani, kufikia mida ya saa 8 hivi, tukapigiwa simu pale kijiweni. Mimi nilikuwa katibu wa mabodaboda.
Labda mpenzi mtazamaji angependa kuelewa ya kwamba hapo ni saa 8 mnapigiwa simu. Alikuwa ameondoka saa ngapi kwenye kituo?
Aliondoka mida ya saa 4 asubuhi.
Saa 4 asubuhi.
Ilikuwa ni asubuhi saa 4. Mimi nilikuwa katibu wa mabodaboda hapo. Tukapigiwa simu kwamba mimi ni fulani, huyo kijana alikuwa anaitwa Eli. Mimi ni Eli ambaye ndio nimetoka na watu fulani hapo kuelekea kijiji fulani. Basi nikamuuliza unasemaje? Akasema bwana, ile pikipiki niliyoondoka na hao mabwana wameniteka njiani. Wameniteka na pikipiki wameondoka nayo. Sasa tufanyaje? Namna ambavyo tulikuwa tumetengeneza sisi, tulikuwa tunafanya mawasiliano. Tulikuwa tumechukua wenzetu viongozi wa mabodaboda kwa pande kuu nne za dunia, yani pande kuu nne za mji
Za dunia ya Geita.
pale Geita, yani mji wa Ushirombo pale.
Hello.
Pande kuu nne pale tulikuwa tunafanya mawasiliano, tulikuwa na namba zote. Basi tukapiga simu. Tukapiga simu upande mmoja, wa pili, wa tatu, wa nne, tukitoa taarifa juu ya hiyo pikipiki iliyoibiwa. Basi tukatoa namba na pikipiki yenyewe ilivyo, cover lake. Basi baada ya hapo tumekaa kufikia saa 10. Tukapigiwa simu tukaambiwa kwamba bwana, kuna pikipiki huku tumeikamata.
Tukauliza ina namba yake, tukaelekezwa namba yake ni hivi na hivi, lakini pia ilikuwa na area kule mbele. Wakasema basi pikipiki tumeshaiona. Kwa hiyo tunawaomba nyinyi ambao mko huko ilipoibiwa hapo kijiweni kwenu mje muishuhudie, lakini pia muwashuhudie hata hawa watu waliokuwa wamewaibia. Basi tukaondoka, mimi nikiwa katibu, tukaondoka na watu wengine wawili, mwenye pikipiki na msindikizaji mwingine na mimi katibu. Tukaondoka, tumeondoka hivi tunaenda, mimi nikabaki nyuma kutegea wenzangu wako mbele kwa sababu ya vumbi barabarani. Tumekwenda hivyo basi tumefika pale kwenye ile njia ya kukata kuingia huko. Sehemu hiyo panaitwa Nyambubi.
Nyambubi.
Mkoa wilaya Mbogwe huko.
Mkoa wa
Mkoa Geita. Tulipofika maeneo yale, wenzangu ile barabara ikawachanganya, wakapitiliza. Ila mimi nilipofika pale kwa sababu napajua kile kijiji, nikaingia, ilikuwa ni mkono wa kulia, nikaingia pale. Nimeenda nikakuta, nimefika pale kwenye ile center nikakuta watu wengi wamejaa. Kwa sababu ni mtu mgeni nimefika pale na bodaboda na waliokamatwa pale ni wageni pia waliokamatwa na bodaboda. Nikaitwa nikahojiwa kwamba wewe ni nani? Mimi nikasema jina langu mimi naitwa Ndaki, natokea mjini Ushirombo hapo. Akasema unasemaje? Nikasema mimi ndio miongoni mwa watu walioibiwa pikipiki kwenye kijiwe chetu na mimi ndio katibu wa pale. Akasema sawa, na umekuja peke yako? Nikasema nimekuja na wenzangu, lakini kwa sababu sijaelewa nini kimefanya hawajafika hapa, ila mimi ndio nimefika hapa. Ila binafsi tu akilini nikajua kwamba watakuwa wamepitia na ile barabara. Hayo sikuyasema. Na baada ya hapo basi wakabaki kuniambia, kwa hiyo ile pikipiki naifahamu? Nikasema ile pikipiki mimi naifahamu kwa sababu ni ya kijiweni pale na mimi ndio kiongozi. Aha, basi hebu ingia uiangalie. Nikaingia, ilikuwa imewekwa kwenye jumba, nikaingia mle nikaikuta ni yenyewe, nikamwambia ni yenyewe. Basi baada ya hapo nikaona watu wanaitana makundi makundi. Wanaulizana kwamba huyu bwana imekuwaje yeye amekuja peke yake na sio yeye mwenye pikipiki. Basi wakapata mawazo kwamba hebu tuwapigie kule mjini mabodaboda wenzao. Wakapiga kwenye kijiwe kingine, wakasema hivi, mnamfahamu Ndaki? Bahati mbaya yule mtu aliyempigia hatufahamiani. Wakasema bwana huyo sisi hatumfahamu. Wakaitana wale watu, mimi nikachora nikajua hapa kuna kitu. Baadaye wakaniambia kwamba sasa hebu wale watu waliochukua ile pikipiki pale kijiweni kwenu unawafahamu? Nikasema ninawafahamu kwa sababu wamechukua pale, ni tukio tunawaona, lakini sio wenyeji wa pale Ushirombo. Akasema hebu teremka, wako kule chini. Mtu mmoja akaja akanishtua akasema kwamba wale watu wameshachomwa. Walikuwa ni watu wawili wamepigwa mawe wakachomwa. Sasa baada ya kugundua haraka hivyo kwamba wameshauawa, binafsi nikaogopa kufata kule. Sikuenda baada ya kuhofia hilo kwamba wameshauawa, sasa mimi naenda kufanya nini na wananisihi niende kule. Sikwenda. Nimebaki nimeinamia pale kwenye pikipiki, wenzangu simu zao hazipatikani, tuliokuwa tumeongozana nao. Wale mabwana wakajua mimi kwa maelezo baadaye niliyokuja kuyapata. Wale mabwana walijua mimi nilikuwa mwenzao na wale waliochomwa na nimekuja kuelewa nini kinaendelea. Sasa basi nimebaki nimeinamia pikipiki hapo, nikapata maamuzi ya kuondoka. Wakati napata maamuzi ya kuondoka, roho nyingine niambia nisiondoke, roho nyingine niambia niondoke. Basi nikaanza kuondoka. Sikuaga kwenye ule mkutano wa wale watu. Nikaanza kuondoka. Nilipoanza kuondoka, ikafika sehemu nikasimama. Nika kulingana na namna nilivyoondoka kule, nikajua pengine hawa watu wanaweza kafika sehemu wakanifuatilia. Nikapiga magoti, nikaomba. Nilipomaliza kuomba, nikajihisi amani moyoni. Nikaanza kwenda, nilitaka kukimbia kwa mwendo mkali, maana wakati mwingine watu tunaamua kukimbia, unakimbia kwa mwendo mkali. Sikutaka kukimbia kwa mwendo mkali, nikaanza kwenda taratibu. Nilipoanza kwenda taratibu taratibu taratibu, pale kule mbele kulikuwa na geti. Huwa kuna geti linafika sehemu linafungwa.
Geti ni geti la mazao au ni geti la nini?
Ni geti ambalo inafika sehemu la sungusungu.
Geti la sungusungu.
La sungusungu lilikuwa pale Ilolanguru. Kuna sehemu moja palikuwa panaitwa Ilolanguru.
Ndio.
Wanafunga pale ile geti mida ya usiku, lakini hata mchana wanalitumia kukiwa na tukio.
Huwa wanafunga pale. Sasa nikawa na wazo kwamba kama wakipiga simu watu hawa kwamba huyo bwana ametoka huko hatumuelewi, sijui kitakachotokea. Lakini kwa sababu nimeshamaliza kuomba, nikaendelea na safari. Nimeenda taratibu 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 taratibu. Nilikuwa naimba wimbo sikumbuki mpaka leo. Huo wimbo nilikuwa naimba siukumbuki kabisa. Sasa nimeenda, nimefika pale getini, nikasimamishwa. Ile geti halijafungwa. Wananiuliza wewe unatoka wapi? Nikaeleza ninakotoka. Wakasema haya, basi wewe nenda. Nikaenda, nilipofika, nilipokaribia nyumbani, nikapigiwa simu na wenzangu. Wakasema uko wapi? Nikasema mimi bwana niko naelekea nyumbani sasa. Ni hali nimeshindwa kuielewa hapo na nyinyi hampatikani kwenye simu. Ikabidi niondoke. Kwa hiyo sasa hivi nimeshafika nyumbani. Bado sijafika. Wakasema bwana wewe una bahati. Nikasema nina bahati gani?
Twende kwa mapumziko kidogo. Karibu tena mpenzi mtazamaji na msikilizaji katika kipindi chetu cha Mkono wa Bwana. Ilikuwa umeshaambiwa kwamba una bahati.
Wakaniambia bwana una bahati. Nikasema nina bahati gani? Wakasema wakati umeondoka huku wale mabwana walianza kufuatilia. Walianza kufuatilia kwa pikipiki, na walipowasha tu pikipiki kuondoka, wameondoka umbali kidogo tu, sisi tukafika huku. Na wameulizana kwamba huyu kwa nini ameondoka bila kutuaga, na kwa nini yeye hafahamiki, amekuja huko anazungumza habari ya yeye ni kiongozi huko na wameibiwa pikipiki kwenye kijiwe chao, lakini tumepiga simu hajafahamika. Wakatuma vijana kwamba mfuatilieni ili mumlete aje aeleze vizuri, na hata kama maelezo yake yatashindwa kueleweka tumpeleke kule kwa wenzake. Kwa hiyo
Kwa wenzake, kwa maana kwamba na wewe ndio kachomwe sasa.
kule ambako nilikuwa naambiwa niende awamu ya kwanza. Sasa walipoanza tu safari hivi, wale wenzangu wakawa wameshafika eneo la tukio. Walipofika hivi kwa ghafla, ikabidi wameitwa haraka haraka kwamba bwana, kuna mtu mmoja ametoka hapa akidai ni mwenzenu. Yeye alikuwa na, wakauliza kwamba alikuwaje, alikuwa na pikipiki, na pikipiki yangu ilikuwa na area mbele. Ilikuwa na area nyeupe lakini ina cover la namna hii, na yeye amevaa nguo za namna hii. Wakasema bwana, huyo ni mwenzetu. Baada ya kugundua kwamba ni mwenzetu, ikabidi wamepiga simu haraka kwa wale vijana waliowatuma wa bodaboda kwamba hapana, rudini, huyo mtu tumeshamfahamu. Kumbe ni kweli alikuwa ameongozana na hao wenzake, na wenzake walipotea njia.
Kwa hiyo inawezekana Mungu aliwafanya wale wenzako waweze kufika mapema ili hatimaye kile kikosi kilichotumwa kuja kukushughulikia kisitishwe.
Ndio. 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 Niliamini kabisa kwa sababu nilifanya maombi kabla ya kufika mbali. Nilipotoka tu pale nilifanya maombi, nikasema kama Mungu amependa nipumzike kwa namna hiyo, basi hakuna shida, na kama hajapenda basi azuie. Kwa Mungu na nikawa najua Mungu alizuia. Na nimefikia kwamba
Walipowazuia kwamba sasa waambieni kwamba ni mwenzetu.
wakawazuia wale vijana wenzangu, ndio wananiambia hivyo kwamba bwana, wakati walipoanza kuja ikabidi wamewazuia kwamba rudini, kwa sababu huyo tumeshamfahamu. Basi wakarudi.
Waliporudi na mimi na kule getini, kwenye ile geti nilikosimamishwa mimi, kumbe wameshamaliza kupewa taarifa kwamba huyu, waliambiwa mwanzoni kwamba huyo kijana kuna mtu anapita na pikipiki hapo, mkamate. Basi mimi wakati nafika kwenye hilo geti niko naelekea nyumbani, waliponisimamisha kuniuliza, wameshamaliza kuambiwa kwamba basi acheni kumkamata aende.
Ah.
Kwa hiyo mimi nikafika pale wakanihoji tu kwa kawaida, ila wameshapewa taarifa kwamba tumeshamfahamu. Kwa mimi nikawa nimepita niko naenda zangu. Kwa hiyo wale wenzangu niliona mkono wa Bwana nilipokuwa naelekea nyumbani, ndio wananiambia wale wenzangu kwamba bwana, ilitakiwa wakulete huku na wewe usipoeleweka uchomwe, upelekwe kwa wale watu wale mabwana waliochomwa.
Kwa hiyo uliuona mkono wa Bwana. Mm.
Na umshukuru Mungu kwa sababu sisi tumewahi kufika hapa. Tungechelewa na maana wewe usingefahamika na ungeunganishwa kule. Sisi tumewahi kufika na sasa hivi tuko eneo la tukio. I see, nilijisikia vibaya, nikaenda nyumbani. Nimeenda nyumbani, nifika hapo nyumbani kwa kweli nilikuwa najisikia vibaya. Nilifika ilikuwa ni mida ya saa 11 ambayo haikuwa kawaida yangu. Nyumbani nilikuwa narudi saa 1:30 saa 2 kwa sababu ya kazi. Nilikuwa naendesha bodaboda, kwa hiyo inafika sehemu na napigiwa simu mpaka ule muda. Nilikuwa nimejiwekea saa 2, nilikuwa sizidishi. Hata kama nitazidisha basi niko kwenye kazi ambayo sio ya bodaboda. Nikafika saa 11 hapo nyumbani nikalala. Nililala mpaka saa 2. Basi nyumbani pale mke wangu akawa ananiuliza, vipi leo imekuwaje? Nikasema hapana, kawaida tu. Yeye akajua siko vizuri. Basi tukala pale usiku, sikumweleza, ila kesho yake ndio nikamweleza. Kabla ya kuondoka asubuhi. Nikamweleza na nikamwambia, bwana, mimi nimeshachoka na kazi ya bodaboda. Kwa sababu ni matukio mengi, pamoja na kwamba niko naeleza hili, matukio mengi ambayo niliyavuka mengi ya ajali yapo, ya kutekwa yapo.
Mm.
Basi nikamweleza asubuhi hiyo, nikasema mimi naenda kwenye shughuli. Akasema haya. Nikafika kwenye shughuli kwa wenzangu. Nilipofika kwa wenzangu pale ndio wakaniambia, bwana, njoo tukueleze sasa.
Mm.
Wakaniambia, bwana, jana wewe ulikuwa unakufa.
Mhm.
Nikasema kwa nini? Wewe kosa la kwanza ulilofanya uliondoka bila kuaga. Kosa la pili ulioondoka haukuwa unafahamika eneo lile na ukaondoka. Lakini pia wao wakafanya maamuzi ya kufuatilia, tulipowahi sisi pale ndio kupona kwako. Kwa hiyo ulikuwa unakufa. Halo. Siku hiyo nilishinda sikuendesha pikipiki. Na najua watu wa kule hawana utani, sungusungu hawana utani. Wakisha ukamata wao ni kuchoma. Hakuwa mtu mmoja ambaye matukio yalikuwa yanatokea. Walikuwa wakikamata mtu haeleweki na wezi wa bodaboda walikuwa ni wengi, walikuwa naua. Kwa hiyo mimi binafsi nikaelewa kwamba Mungu amesimamia
Ni neema tu. Kwa hiyo alikuongezea, alikupa muda wa kuishi.
ndio alinipa muda wa kuishi. Na kupitia maombi yale kwa imani nikajua moja kwa moja, kwa sababu niliomba na Mungu alizuia hicho.
Amen.
Kwa hiyo aliwaleta wale watu mapema ili wanifahamu. Waliponifahamu basi wakazuiwa wale kunifuatilia, na sikuwa na mbio za kwamba nilikuwa nakimbia sana. Kwa naenda mwendo wa kawaida, na ni umbali kutoka pale ninaposema kufika pale Ushirombo mjini ni mwendo wa dakika kama sio 45. Binafsi nikaelewa hivyo kwamba Mungu amesimamia hilo, Mungu amejibu, alijibu maombi yangu. Kwa hiyo kuanzia hapo hamu, jambo la kwanza, hamu ya kuendesha bodaboda ilishia hapo. Niliosha pikipiki yangu siku hiyo ya kwanza ambayo baada ya tukio jana kufanyika, nikaanza kuuza pikipiki. Ilikuwa maana ilikuwa ni ya kwangu, sikuwa nafanyia pikipiki ya mtu. Ikaingia mnadani kuiuza. Nilikaa siku mbili, ya tatu nikaiuza. Kwa hiyo sikuendesha tena bodaboda kama shughuli ambayo inanipatia kipato cha nyumbani. Lakini kila ambacho nataka kusema sasa,
Ni kwa nini sasa ukaamua kuuza bodaboda wakati tayari umeona mkono wa Bwana namna ambavyo amekuwa na wewe? Ni kwa nini ukapata hofu ukaamua kuuza?
nilipata hofu. Unajua kazi ni hobi, na huwezi kufanya kazi kwa sababu bora liende. Kazi inafanywa kutoka moyoni. Ili uweze kufanikiwa kupitia kazi unayofanya, Lazima itoke moyoni. Ukifanya kazi kutoka moyoni utafanya kazi kwa ufanisi. Kwa hiyo mimi nikawa najilazimisha, yani moyo hautaki, ila kwa sababu ya maisha, kwa sababu ya kupata chochote ikabidi nifanye tu. Kwa hiyo sikuwa napenda, na ndio maana inafika wakati hata unaweza ukagairi tu, mteja unaye unagairi hata kubeba.
Kwa mara baada ya kuacha kazi ya bodaboda ukaanza kufanya kazi gani?
Nilipoacha kazi ya bodaboda, niliacha kazi nikiwa sina kazi. Sasa akili ikaanza kutumika. Nilipouza bodaboda, basi nikahemea vitu ndani vya laki kama 3. Wakati bodaboda niliuza 950,000.
Na bodaboda uliuza shilingi ngapi?
Niliuza 950,000. Kwa hiyo nikahemea vitu ndani nikaweka, wakati huo naanza kutafuta akili nifanye nini. Kwa hiyo sikuwa na kazi nyingine. Na mpaka nilipokuja kuhama sasa maeneo yale na kuja huku mkoa Katavi hapa Majimoto, basi nikaanza shughuli zingine. Kwa hiyo hamu ile ya bodaboda iliishia pale kwa sababu matukio mengi niliyakwepa.
Labda wito wako ni upi kwa mpenzi mtazamaji ambaye anakutazama sasa, ambaye huenda anaweza akawa anapitia mazingira kama hayo kwa sasa, au huenda anaweza kaja akakutana na mazingira kama hayo? Wito wako ni nini?
Wito wangu kwa mtazamaji na msikilizaji ambaye anaweza akakutana mazingira kama ya kwangu au magumu zaidi ya ya kwangu, jambo la kwanza ni kumtegemea Mungu. Sijui akili iliyonijia siku hiyo kwamba hebu simama uombe, lakini baadaye nilikuja nikagundua kwamba ni Roho wa Mungu anayekumbusha. Kwa hiyo ni kumtegemea Mungu. Unapomtegemea Mungu, Roho wa Mungu anafanya kazi kwako, anakukumbusha, Bwana, hebu fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo Roho wa Mungu najua alinikumbusha nipige magoti niombe, na nilipoomba basi Mungu alijibu maombi. Kwa hiyo kile ninachotaka kusema kwa mtazamaji na msikilizaji ni kwamba tunapokuwa katika hatua ngumu namna hiyo, tutegemee Mungu, lakini pia maombi yanahitajika.
Maombi ni silaha. Maombi mengi, nguvu nyingi. Baada ya kupata ushuhuda huu, mpenzi mtazamaji, hebu tuweze kuwa na maisha ya maombi katika shughuli zetu za kila siku, kwani Bwana ana uwezo mkubwa sana. Kwa kuhitimisha kipindi chetu cha Mkono wa Bwana, nikualike tuweze kupata kuomba.
Tunakushukuru Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, umeruhusu leo tuweze kuelezana maneno haya ya ushuhuda. Lengo letu ni kutiana nguvu, lengo letu ni kukumbushana namna gani umeendelea kufanya kazi kwetu, umeendelea kutusimamia, umeendelea kutulinda. Najua siku hiyo uliokoa maisha yangu na endelea kuokoa pia. Ndugu watazamaji, wasikilizaji, kupitia ushuhuda huu katutie nguvu, kawatie nguvu tunapoingia katika changamoto kama hiyo ambayo mimi nilipata, wewe ukawe msaada pekee. Tunaomba hayo tukihitimisha ni katika jina la Yesu, amina.
Na mtazamaji, ninakushukuru sana kwa kusafiri pamoja nasi katika kipindi cha siku ya leo, na niseme shukrani za pekee ziende kwake Mchungaji Haruni Kikiwa kutoka Lake Tanganyika Field, ambapo ametuwezesha leo kusikia kisa kutoka upande huo. Niseme tu kwamba mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine kizuri cha Mkono wa Bwana. Ninahakikisha kwamba tunamfikia kila mmoja. Hivyo basi wewe pia unaweza kuwa sehemu ya kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Tafadhali pigia namba ya simu ifuatayo au tuma ujumbe wa maneno ili tufahamu uko wapi na tuone namna gani tunaweza kukufikia. 0677 635 535 ndio namba ambayo utawasiliana nami kuhakikisha kwamba wewe pia unaendelea kuwa sehemu ya kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Ninairudia 0677 635 535. Karibu ushiriki pamoja nasi, na kama vile ambavyo Bwana ameahidi kututendea mambo makubwa, lakini anapotutendea mambo makubwa anahitaji tu yashuhudie kwa watu wengine ili tuendelee kutiana moyo. Mimi sina la ziada kwa leo. Umekuwa na Miss Bora Mseli, lakini pia tumekuwa naye Mchungaji Haruni Kikiwa pamoja na mgeni wetu ambaye alikuwa ni Paul Ndaki kutoka kule Lake Tanganyika Field. Kwa pamoja tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania, lakini zaidi pumziko jema la Sabato.
Mpaka juma lijalo tena, na Bwana akubariki sana.